Zimepigwa mechi mbili za moto kabisa. Kigoma kulikuwa kuna mechi kati ya Mashujaa akimkaribisha Coastal Union, mechi ilianza saa 10. At the same time kulikuwa kuna mechi kati ya Simba Sports Club katika uwanja wa KMC akiwakaribisha wenyewe kabisa wale uliokuwa unawaza kwamba je, Simba Sports Club itaweza kutoboa? Itaweza? Tanzania Prisons wenyewe ambao katika mechi ya kwanza unakumbuka kile ambacho kiliwapata Simba Sports Club. Okay, matokeo yamekaaje? Basi kama ambavyo unaona Simba Sports Club leo imeweza kushinda kwa magoli 3 na kuchukua pointi 3 za muhimu kabisa, huku goli la kwanza likifungwa na Jean Charles Ahoua, kila mtu anamfahamu vizuri na amefikisha magoli 8 sawasawa na magoli ya Ateba. Lakini pia Mpanzu, Elie Mpanzu pia leo ameweza kufungua akaunti yake ya magoli katika kipindi cha kwanza, na aliyehitimisha upande wa magoli wa Simba Sports Club ni yule waliyemsema sana upande wa jirani. Ni nani? Ni Ladack Chasambi katika dakika ya 45 zikiwa zimeongezwa zile dakika za ziada, huku Jean Ahoua akiwa amefunga dakika ya 29, Mpanzu akiwa amefunga dakika ya 44, na man of the match leo ni Kapombe. Amecheza vizuri sana kuweza kuisaidia timu yake kutoa asisti mbili katika magoli yote matatu. Kapombe ndiye ambaye ametoa asisti mbili zilizonyoka kabisa. Lakini katika upande wa pili kule Majali, I mean kule kwa Mashujaa ambako alikuwa anacheza na Coastal Union kutokea Tanga, wao wametoka slow kwa kutoshana nguvu na kwa kutoka 0-0. Kwa hiyo wale wenyewe wametoshana nguvu 0-0, huku Simba Sports Club yenyewe ikijihakikishia ushindi wa magoli 3 na pointi 3. Usiache kusubscribe, kulike na comment.